Diamond Platnumz almaarufu kama Simba kutoka mbuga ya Tandale ameendelea kumeki headline kwenye mitandao ya kijamii, maana ni msanii ambaye amekuwa haishiwi matukio. Itakumbuka tu kwamba siku za hivi karibuni bwana amejizorea umaarufu mkubwa kutokana na ujio aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Zari the Boss Lady, yeye anapenda kumwita Mama T. Yes, walifanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, na muda huu unavyozungumza na wewe tayari wapo nchini Tanzania wakiendelea na tour katika maeneo mbalimbali ambapo watoto wamekuja kumuona baba yao Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi sana ya hapa na pale toka kuwasili kwake, huku ujio wake ukihusishwa na wazazi wenza wa Diamond Platnumz kwa maana ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch kutoka pande za Kenya. Watu wakiwa wanagusia gusia kwamba wanajisikiaje sasa hivi kuona mwenzao anakuja na kupata mapokezi makubwa kabisa, na akionekana kwamba anachukuliwa kwa level ambayo ni tofauti na wao, na wabongo wakaenda mbali zaidi na kusema mtu inachukuliwa hivyo kwa sababu yeye ndo mke mkubwa, au sio? Unajua katika familia nyingi mke mkubwa anapewa heshima yake. Kwa hiyo watu wengi wametafsiri kwamba kitendo cha Diamond Platnumz kuonekana kumpa heshima kubwa Zari the Boss Lady kwa sababu ndio mke mkubwa, tunaweza tukasema hivyo, na ndio mke pekee ambaye alimpatia mtoto wake wa kwanza kabisa Princess Tiffah. Sasa stori kubwa kabisa ambayo imemeki headline mchana huu na nikawa nikufikishia hapa na imewasababisha wengi ni story inayomhusu Diamond Platnumz bwana kuonekana yupo studio na mwanae Princess Tiffah wakiandaa ngoma bwana, au sio? Hicho ni kitu ambacho kimewasababisha watu wengi zaidi kwamba Diamond Platnumz kweli anaingia kurekodi ngoma na mwanae wa kwanza Princess Tiffah. Ni kitu ambacho wengi walikuwa na shauku ya kukitaka kukiona, sasa leo hii kimetimia bwana, au sio? Yes, kama video hiyo unavyoiona hapo ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na Tiffah studio na Tiffah akitamka neno sitaki. Hebu ngoja nikusikizishe kwanza kidogo kipande hiki, alafu baada ya hapo tutaendelea, au sio? Hebu msikilize hapo Tiffah kwanza.
Ki. Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Ki.
Naam, kama ulivyomsikiliza bwana, huyo ndio Princess Tiffah mwenyewe akiwa studio na baba yake mzazi Diamond Platnumz, wakiandaa kupika na wakiandaa kwa ajili ya kurekodi ngoma mpya. Sasa kwenye caption hapa bwana Diamond Platnumz anaandika na kusema kwamba how we start ending the 2020 year, kwamba yani ni kwa jinsi gani ambavyo tunaenda kuumaliza sasa mwaka 2020, au sio? Akiweka hashtag sitaki FT my heart, yani wimbo utaitwa sitaki. Amemshirikisha sana kwambia sasa, yani my heart, moyo wangu, body, mwili wangu, blood, damu yangu, and veins, na mishipa yangu ya damu, Princess Tiffah. Bwana, hii inathibitisha ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa dhati kabisa kwa mwanae huyu wa kike Princess Tiffah, au sio? Akamtagi pale Princess Tiffah, alafu akaendelea na kusema kwamba hivi tunaendaje tumewasha tua bila kuanza kufumua mashine mpya. Kwa mfano tunafahamu kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni kabla ya mwaka huu kuisha aliahidi kwamba kutakuwa na tour ya Tumewasha ambayo ni tour inayoenda kutambulisha Wasafi FM mikoani pote, yani mikoa yote ambayo Wasafi FM sasa hivi inasikika ikiwepo Mbeya, Arusha, Mwanza, Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo inaendelea kuwashwa hivi karibuni. Diamond Platnumz bwana kutakuwa na tour ambayo itakuwa inazungukia mikoa hiyo yote, kwa maana ya Wasafi WCB timu nzima, na yeye mwenyewe kama CEO mwenyewe atazunguka mikoa hiyo. Sasa kwa ratiba hiyo inatuweka wazi kabisa kwamba Princess Tiffah naye atakuwa ni miongoni mwa watu watakaozunguka na Diamond Platnumz kwenye tour hiyo. Sasa anauliza kwamba itakuwa yani kwa inaanzaje anzaje yani?
Kwamba tunaendaje kwenye tour bila kuwa na ngoma mpya? Hicho kitu hakipo, na lazima waje na ngoma mpya ambayo ndo hii ngoma hapo ambayo umepata kuicheki. Diamond Platnumz na Tiffah bwana wameingia studio. Bwana, ni kitu kikubwa sana ambacho nadhani ngoma hii itakuwa ya moto sana. Haya sasa nikaona sio mbaya nikusogezee story hii mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ili uweze kufahamu juu ya ujio wa ngoma mpya hii ambayo inaitwa Staki kabisa, Diamond Platnumz akimshirikisha mwanae Tiffah. Akamuita My Miss World. Yani kampa majina yote mpaka Miss World, kwamba Tiffah bwana anakuja kuwa Miss Ulimwengu, au sio? Raha bwana ukiwa na baba ambaye anatamani kukuona ukifika mbali zaidi na ana uwezo wa kufanya kufika mbali zaidi, au sio? Basi comment za watu kuhusiana na posti hii, nikianza na Dulla Makabila, yeye amekuja akasema mara pap Fatuma akakatiza kwa mbele akamtagi Diamond Platnumz. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini Fatuma, tafuatilia au sio? Lakini comment ni nyingi ambazo zimeonekana kumpongeza sana Diamond Platnumz. Huyu hapa anaitwa Jevan Style, yeye ameandika akasema sijui itakuwaje jamani. Okay, na Tiffah ambapo amekomalia hapo neno staki. Staki, anasema Tiffah, what are you saying? Anasema Tiffah haha. Haya, huyu hapa anasema Tiffah hana talanta, labda akuwe mwalimu. Najua kipaji bana, kipaji kina of course kuna kipaji ambacho mtu anakuwa amezaliwa nacho, lakini kuna vipaji vingine ambavyo mtu unafundishwa. Kwa unapokulia maeneo ambapo yanasapoti kitu hicho kufanyika, unaweza ukafundishwa na ukawa bora zaidi. Kwa hiyo Tiffah hata kama ni kwamba hana uwezo wa kuimba, lakini ana uwezo wa kufundishwa na akaja akawa mwimbaji bora kabisa. Huyu hapa anaitwa Mwambie Tiffah hata aliye tu kwenye maiki huko Club Denga tutaruka debe tu. Akamtagi Diamond Platnumz kwamba as long as wanamkubali Tiffah bwana, hata akilia tu inatosha kwenye club watabeng tu na ngoma hiyo, kwa sababu watu wote wanamkubali sana Diamond Platnumz. Bwana, sisi tunaendelea kusubiria kwa hamu zaidi kolabo hii ya Diamond Platnumz na Princess Tiffah itakuwaje? Yaani watu wanaanza kuimagine kwamba sitaki hataki nini, kipi hicho ambacho kimeongelewa ndani na mapokezi yake yatakuwaje? Kwamba wale ambao wanaonekana design fulani kama kumchukia Tiffah, je, watatoa support ya kumsapoti au kuna namna nyingine? Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, wakati unavyoonyesha kabisa kwamba mambo sio kwamba yanaelekea mwisho, ndo kwanza yanaanza, na huko mwisho tunapoelekea basi mambo yatakuwa ya moto zaidi na tunaweza tukaona vitu vikubwa kabisa ambavyo hatukutarajia kuviona, au sio? Sasa wewe kama ukiwa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, naamini kabisa una maoni yako kuhusiana hili, basi hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Na kabla hujaondoka usiache kulike hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, kisha turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kali kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.